Hujambo wapenzi watazamaji na wapenzi wasikilizaji popote mnapotufuatilia moja kwa moja, karibuni katika kipindi Viongozi Jabali. Leo ndani ya Jamii Radio tuko na gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai.
Getting some of them rushing to me, huyu acting chief officer ananigonga, anafanya namna hii. Mfanye kazi pamoja, hakuna boma ya mtu hapa ndani. Ile kitu tuko naye hapa ni mali ya Waturkana na lazima tufanye kwa pamoja, because it will not help that we are fighting because of unnecessary things. Kwa hivyo hiyo pia mimi nasema. Jambo lingine, payment of contractors too much. Our people are being killed in Kapedo, mpaka MCA wa Kapedo siku hizi ukipatana ni kama amekuwa hata mwendawazimu. Just because yani amekuwa confused, watu wake wanauliwa 24/7, hawezi tembea kwa milima, watu nne wameuliwa, watu tano wameuliwa, and we don't count on them. Tafadhalini Bwana County Police Commander, this is your role as the County Police Commander for the people of Turkana County. Take it seriously. Don't wait. You have the police, and they are even here, many of them, thousands of them around here. Some in Kakuma, others here in Lodwar. Kama ni permission, get permission to chase these people away na waende zao. Because ni wezi, they are not, sio wale majirani wale wazuri. These are bad people. Na hakuna country inakubali wahalifu, na minister wetu wakati amekuwa Kakuma na sisi, what did he say? Ameambia askari, tumia bunduki yako kumaliza yule mtu anakuja kumaliza Mkenya yule ako innocent. That was the directive. Kwani siku hizi madirective hata ya ministers haina force. Directive ya rais haina force. Rais amesema kule na Kalei na amerudia in many other places that wahalifu wale wanaua watu wa Turkana kunyang'anya mali, hao watu hawana nafasi katika Kenya. That is the message of the president himself. Mimi sitaungana na wale watu wanasema eti demonstration. Tukidemonstrate katika Turkana tunazuia nini? My friend, kuonyesha tu dunia tumedemonstrate. Si agenda ya kuongea. Mimi niko na agenda kuhakikisha kwamba Mturkana na mipaka yake wamekuwa protected. Na mambo ya amani sio mambo ya kupata leo asubuhi, ya kumaliza asubuhi. This is a long term activity. Hii ni mambo ambayo itatuchukua muda kuhakikisha kwamba wale wezi wako ndani yetu wameenda makwao kwa mfano wa shetani. Because kama umezaliwa kwa mfano wa Yesu, lazima yale mambo unatenda yawe yanakaribiana na maadili ambayo yalifunzwa na Yesu. Kwa hivyo vita ile iko kati yetu na wale majirani ambao wamejitokeza kazi yao ni kuua watu, ni vita kati ya Waisraeli na Palestinians. Nimeenda Natapar, nimeenda, tumeingia places na nimeenda Turkana South karibu kila sehemu nikifanya mambo ya amani. Kwa hivyo hatujafurahia kile kitendo kilifanywa majuzi na askari wa UPDF ambao walienda wakazingira vijiji vyetu vya Waturkana, kazi yetu, wakaambia watu kujeni tufanye mkutano pamoja. Wakati watu wamekuja wakazingira na mabunduki, wakathreaten na walishika watu bila bunduki. When they arrested our people, all those people never had any gun, not a single gun. Watu walipigwa na zaidi ya watu 129 walipigwa na wakaumizwa. Watoto wadogo, watoto wa miaka 12, 13, 14 walipigwa marisasi na wako hii hospitali yetu, mimi nilituma magari kwenda kuwaleta. Hiyo ndio ujirani, hiyo ndio urafiki ambao tunafanya kama East African Community. Hiyo ni waadui, na watu wakalazimishwa kwenda Turkana kuleta mabunduki yao ile wanachungia mipaka eti ipelekwe Uganda. Ukishika wakiambia bunduki ambayo inachukuliwa ndani ya Kenya, siende kwa koti ya Kenya, siende kwa koti ya Kenya. Watu wetu wamekamatwa zaidi ya vijana 32, wamepitishwa ile inaitwa court martial. Court martial ni koti ya jeshi, na hata sheria zingine ile ruling, kuna ruling ilitolewa na Constitutional Court ya Uganda Kwamba there is no way utatoa civilians na upeleke kwa court martial.
Kilichoachwa nyuma na wengine sisi hatubakishi, tunakupa uhondo wote. Ndio maana Jamii Radio, People Choice Voice, hapa ndiko nyumbani. Ya kila siku ya Jumanne, matokeo kuhusu kaunti ya Turkana.